Alright. Yeah, asante sana, nashukuru sana kwa uwepo wetu sote hapa, na kabla ya yote, acha niweze kumwomba Mungu kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja nasi, kwa sababu tunalolizungumza sio kwa ajili ya ufalme wa giza, bali ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ambapo ndo tumeitwa kwa ajili ya kuweza kusimama na kuendelea kuelekeza walio wake. Basi wacha tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya wakati mwema kama na huu ambao umetupa. Ni wakati ambao wana wako tumekwenda kukusanyika kwa ajili ya kuweza kujadili, kwa ajili ya kuweza kuzungumza jinsi gani ambavyo tuwezavyo kusimama katika huduma zetu, na hivyo hivyo Bwana, tusifanye huduma bila tu kuangalia, lakini tuwe kwenye huduma tukiwa tunaangalia jinsi gani tunavyoihimiza jamii inayotuzunguka. Kwa hivyo nakuamini ya kwamba utakwenda pamoja nasi, maana umetualika, umetuahidi ya kwamba tutakapokualika utakwenda pamoja nasi, na umetuahidi ya kwamba tukuite nyakati zote na utakuwa pamoja nasi. Basi tuongoze kama jinsi ulivyokwenda kuwaongoza kina Paulo katika masemi, matamshi. Nina uhakika kwamba utatuachilia, bali utasimama pamoja na kila mmoja wetu. Ni damu ya jina la Yesu Kristo na kwenda kuomba na kuamini, amen.
Amen, amen.
Yes, nafikiri ya kwamba tunaenda kufungua dimba, aidha tunafungua uwanja wetu kwa ajili ya mazungumzo, lakini kabla ya kuweza kuendelea, wacha nitajitambulisha na nitaalika kila mmoja wetu aweze kujitambulisha kwa sisi ambao tulioko hapa, na nitaalika yeyote yule ambaye ameweza kutujoin aweze kuweka video ili tuweze kuwa tuna uhakika wa nani tuliye naye kwenye video, tusije kuwa tumeingiliwa na watoto wa mama mdogo afu wakatubeba anyaka, jinsi ambavyo Waebrania waga wanasema. Kwa majina mimi naitwa John Molelwa. Mimi nimeokoka na mpenda Yesu na shiriki kwenye kanisa la Nazarene hapa Rockford, Illinois, ndo nyumbani, na katika huduma za mitaani mimi nafanya huduma ya uinjilisti kwenye kundi aidha organization ya WCW. Hapo ndipo mimi hufanya huduma. Hivyo nitakwenda kukaribisha mmoja baada ya mwingine ili tuweze kujitambulisha tu sisi tulioko hapa ambao tumeweka video zetu, lakini sasa ambaye hatuweza kujitambulisha atakuwa ni Reverend Christopher Rosafi, sababu huyo atahitaji utambulisho wa kipekee zaidi ili kuhakikisha kwamba wanaotufuatilia aidha tutakao join nao kwenye Zoom ya leo waweze kuwa wanajua ni nani tunayezungumza naye, ni nani ambaye anatupa madini, ni nani ambaye tunayehitaji kumswali, ili tuwe na uhakika, kwa sababu tusiwe na mashaka zaidi. Basi nakualika ndugu Dani uweze kujitambulisha kidogo tu kidogo tu, na tuweze kupita kwa papa hapo juu. Karibu.
Ndio, ndio. Shalom, shalom, shalom.
Shalom.
Shalom, shalom.
Habari za saa hizi ndugu zangu.
Salama, salama.
Shikamoo baba Pastor Christy. Samahani, ulikuwa unaniita nilikuwa na seti mitambo kidogo. Ya, mi kwa majina naitwa Dani, naishi Michigan. Ya, ndio hivyo, asanteni sana.
Asante. Karibu papa. Naona tu ni iPhone ndo ime.
Okay, sawa sawa. Mimi kwa majina naitwa Diguna au Echa. Mimi ninampenda Mungu, nimeokoka, niko hapa Texas, Fort Worth, na kwenye kanisa yetu tusikose kuongea hilo kwa sababu ni kitu ambacho Mungu amekupa.
Ndio.
Na ni mimi hapa ninafanya kazi kanisani, mimi ni mwenyekiti wa vijana, kwa hiyo hiyo ndiyo kazi yangu.
Okay.
Asante sana.
Asante sana. Karibu ndugu Kondi Biams.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tupandishe vidole juu kama tunamwamini Yesu anaweza yote.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Amen. Ninayo furaha kubwa sana. Naitwa Biaombe Msafiri Biams. Mimi ni mwalimu wa kwaya na nafurahi sana, nafurahi sana kwenye siku ya leo. Nilikuwa nasubiria kwa hamu, ndio maana kuna saa ilikuwa ni saa 9 ile nika join kwanza, nikasema nikakumbuka hapana, bado masaa haijaenea. Kwa hiyo nafurahi sana kuwa mahali hapa muda na wakati kama na huu na kuona baba yangu pale Roho Safi yuko hapa, basi Niko mikono salama pamoja na ndugu John, na pia mimi nimeoa. Samani kidogo, mke wangu nimwambia nimtambulishe, nimuite kidogo. Mama, njoo, njoo, njoo kidogo. Samani, mke wangu nimempata kwa mafiga ili tumuone.
Okay, jambo sana, jambo sana.
Jambo, jambo shemeji, jambo.
Nimeoa na nina mtoto mmoja
Okay.
ya miezi 7 na nafurahi sana. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen, amen.
Amina.
Yeah, asante sana, asante sana. Mtu mwingine mmoja ambaye singetaka kabisa tutoke bila kutambua uwepo wake ni kaka yangu Echasa kutoka Nashville, Tennessee. Sauti yako tu mkubwa, sauti yako tu, sauti tu itatosha.
Shalom mwana wa Mungu.
Shalom kaka, shalom.
Shalom, shalom, shalom.
Ndio, samahani sana nitaweza kufungua kamera, nilikuwa nimeshamtext wote hapo, niko kazini, lakini naona kwamba nimefikiwa leo, nikasema kwamba no, niungane na wapendwa wengine angalau tusikie elimu ambayo tutapata kwa siku ya leo.
Asante. Asante.
Kwa hiyo nitakuwa nimefunga mic na kamera, lakini nitakuwa nawasikiliza vizuri.
Okay. Asante sana kaka, tunashukuru sana, tunashukuru kwa kuweza kujiunga na kuwa pamoja nasi jioni ya leo.
Asante. Asante.
Basi nende tu moja kwa moja kuweza kumtambulisha mgeni wetu rasmi ama ambaye tutakayejadili naye, mtu ambaye tumemwalika kwenye mazungumzo ya leo ni Reverend Christopher Rashidi. Reverend Christopher Rashidi ni nani? Nataka tu nimtambulishe tu kifupi, sababu mara nyingi wakati mwingine tunapokuwa na watu lazima kuwatambua na kuweza kuwajua inakuwa ni vizuri, lakini pia hiyo inatupa fursa nzuri ya kuweza kuangalia ni swali gani ambayo naweza nikamuuliza, sababu wakati mwingine unaweza ukabaki na swali kwamba ati labda nisimuulize hili, maybe nikimuuliza hili labda itakuwa ni ngumu kwake. Kwa hiyo unapomtambua unajiandaa vyema kabisa kwa ajili ya kuuliza swali yako. Reverend Christopher Rashidi ni holder wa diploma ya biochemistry, aidha kwa watu wa kule nyumbani tunasema biochimie, na ni certified medical assistant, ni certified church planter. Kwa hiyo kwa upanzi wa makanisa yeye ni kazi yake na ako certified kwenye huduma hiyo. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba mtu tunayezungumza naye ni mtu ambaye yuko sahihi, lakini hajaishia hapo. Alipofika Marekani pia kwa sasa hivi ana shahada ya Divinity and Theology, in Theology, na majuzi juzi hapa tuliona kwamba ameweza kumaliza ama ameweza kuhitimu tena kupata masters ya Ministry and Leadership. Kwa hivyo kwa utambulisho huo mdogo, nina uhakika ya kwamba tumepata picha ya mtu gani ambaye tutakuwa naye ama ambaye ataweza kuzungumza kwa jioni ya leo, na hiyo itakuseti wewe kama kijana kujiandaa vilivyo vyema kwa kuuliza swali na kutoa mtazamo wako, ili mchungaji anapoona ama anaposikia ajue kwamba ni vijana wa aina gani. Lakini nitoe wito, natoa wito kwa watu wote watakaotufuatilia, natoa wito kwa wachungaji wa makanisa, natoa wito kwa viongozi wa makanisa, aidha viongozi wa dini. Mara nyingi vijana kama sisi tunapochukua fursa kama hizi kuweza kuzungumza, nyakati zingine walio viongozi wetu waweza wakajiona ya kwamba labda tumeanza kufanya platform kwa ajili ya kuwapiganisha vita. Sio vita, lakini tumeona ya kwamba hili nalo ni muhimu, kwa sababu tutakapokuwa tunazungumza hivi litatoa mwangaza wa viongozi labda wanaotuongoza kuweza kujua shauku ya vijana wanaowaongoza iko wapi. Kwa hivyo katika hili utatoka na shauku, kiongozi atakayetuona asituchukulie kwa hali ya kwamba tunapiga vita huduma yake, tunapiga vita kazi anayoifanya, bali atuchukulie kwa hali ya kwamba tunatamani ya kwamba aione shauku yetu, kitu gani sisi kama vijana tunahitaji kutoka kwake, ili aweze kutupa mwelekeo, aidha muondoko ambao utakuwa ni mzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kwenda. Kama jinsi ambavyo kila mmoja wetu ameweza kujua, naamini ya kwamba tunaelewa vyema kabisa mada yetu, aidha mjadala wetu wa leo umesema hivi: kanisa na elimu. Halafu kuna swali ambayo imeuliza, je, tunawapoteza vijana au tunawaokoa vijana, aidha tunawasaidia, ni kwa njia gani ambavyo kanisa inaweza kutusaidia. Sasa kulingana na hivyo, lazima pawepo mjadala ambapo viongozi wa kanisa, ambapo mmoja wao tumemuona ya kwamba anaweza akatusaidia ni Reverend Christopher, anaweza akatupa angalau mwongozo kidogo, anaweza akatusaidia kwa yale maswali ambayo tutaweza kuuliza, na yeye pia atasaidia kwa upande wake. Kwa hivyo niseme kwamba kila mtu microphone zitakuwa ziko open endapo unapohitaji kuuliza swali yoyote uulize, lakini mimi nitakuwa kabisa kinara kwa ajili ya kuweza kuuliza maswali ili mheshimiwa kiongozi mchungaji aweze kuwa sambamba na kutujibu kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Kama jinsi ambavyo nilivyosema, tumesema ya kwamba mazungumzo hayachukuliwi kwa sababu ya kupiganisha vita, aidha kuleta vita wala kuleta sintofahamu, bali tu ni kwa ajili ya kuweza kutoa mwongozo ambao unaweza ukatusaidia kama jamii ya Kikristo. Lengo ni nini? Kwa nini tuchukue mada kama hii? Tumeona mada hii ni nyeti na tumeona tuichukue kwa sababu walio vijana wetu wengi wanaoongea Kiswahili, wengi wetu takriban 99% tunaingia kanisani. Hata kama tabia zetu zaweza kuwa sio njema na wachungaji wakatuona kwamba hucho acho babivyo, lakini nina uhakika ya kwamba asilimia kubwa ya sisi kama vijana tuliotoka Afrika ambao tunazungumza Kiswahili tumekimbilia, aidha tunapotelea, tupo wapi? Tuko kanisani. Na ndio maana tumeona ya kwamba tuweze kuleta kanisa na vijana ili tuweze kuwaweka pamoja, tuangalie kama kweli kuna msaada wowote ambao vijana tunaupata kanisani au kwenda kwetu kanisani hakutusaidii chochote. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba umejiseti na maswali yaliyo mazuri zaidi, lakini mimi nitaendelea na kufungua kwa swali ya kwanza kwa kiongozi wetu. Swali yangu ambayo naweza nikauliza ya kwanza, mchungaji, ni kwamba kwa mtazamo wako kama kiongozi wa kiroho, unaona nafasi ya elimu katika maisha ya kijana wa Kiafrika ambaye anaishi hapa Marekani, ambaye yumo kanisani, ikoje? Hiyo inaweza kuwa swali yangu ya kwanza ambayo naweza nikauliza. Nafasi ya vijana wa Kiafrika wanaoishi kanisani kielimu, unaona nafasi yao ipoje kanisani?
Ya, asante sana. Jambo kwa wote.
Jambo sana.
Ya, naamini kwamba kuna lugha ambazo tumezoea kuzitumia na msishangae sana tukazoea kuitumia hiyo slogan ambayo tunazoea kuitumia sisi wamoja, imeshakuwa ni zoezi. Sishangae mbona kama vile mchungaji ametuingiza ibadani tukawa tunatumia Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni kitu sometime inatokea hata tukiwa hata kwenye vikao vya familia unasikia Bwana Yesu asifiwe inatoka. Kwa hiyo muwe mnatusamea kwa hilo. Ya, kwanza tu nishukuru sana kwa wakati huu na muda mzuri kama na huu ambao mliweza kuandaa kwa ajili ya kufanya debate kama hii. Pia niliweza kupendezwa sana na topic ambayo mlikuja nayo. Ni topic ambayo inajenga na itakuwa msaada kwa jamii yetu, sio tu kwa jamii yetu ya sisi wa Afrika au sisi wa Wakongomani, bali itakuwa ni msaada kwa jamii zetu zote za kutoka Afrika especially, kwa sababu niliposikia kwamba kuna mada kama na hii niliweza kupata shauku ya kuweza kujoin pamoja na ninyi. Na ngoja twende tu mara moja kwenye swali ambalo ameuliza ndugu yangu hapo John. Ameuliza swali nzuri ambalo ni nyeti sana. Kwanza nijibu inatokana na ni nani anayekulea kanisani. Makanisa yetu hapa Marekani kuna makanisa ambayo ina viongozi na kuna makanisa ambayo ina viongozi. Sijui kama naeleweka.
Makanisa ambayo
Kuna makanisa ambayo ina viongozi na makanisa ambayo ina viongozi.
Okay. Aha.
Kuna kiongozi ambaye anajiita ni kiongozi, lakini ndani yake hamna uongozi
Okay.
na ajui kama yeye sio kiongozi.
Mhm.
Na kuna kiongozi ambaye ndani yake kuna uongozi na anajitambua kuwa yeye ni kiongozi. Kwa maana nimesema kuna kiongozi na kiongozi kwenye makanisa yetu.
Okay.
Ni sawasawa na wachungaji, tuna wachungaji na wachungaji, ambapo kuna wachungaji walioitwa na wachungaji waliojiita. Lakini asilimia kubwa ya wachungaji tulionao kwa sasa hivi, naweza nikasema 90% ni waliojiita.
Okay.
Kwa nini natumia lugha ya waliojiita? Kuna watu wamechukua makanisa kuwa business. Church is not a business. But tunapochukua kanisa kuwa business, ina maana target kubwa inakuwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapo hakuna msaada wa mtu mwingine, hapo ni msaada wa wewe mwenyewe, kwa sababu hili ni kitu yako, ni business. Kwa hiyo hata kuje msaada mwingine kutoka pembeni wa kuweza kusaidia kanisa au kusaidia jamii, itakuja kuwa ni intérêt yako binafsi. Kwa hiyo kuna swali ambalo au kuna maono ambayo vijana wanaweza wakawa nayo au watu wengine kanisani, aidha wazee wa kanisa, wakikutana na mchungaji kama huyu ambaye ni wa kujiita, ambaye yeye anaishi au alianza huduma kwa maslahi yake binafsi, ni vigumu sana yale maono kufanyiwa kazi. Ni mfano ndo haya maono ya msaada, kwa mfano kwa vijana, vijana wetu tutawasaidia, naenda kwa mchungaji, vijana wetu tutawasaidiaje ili waweze kuondokana na hali fulani ili waingie kwenye hali fulani, especially tuna target nini?
Ndio.
Elimu. Kwa hiyo yule mchungaji, kwa sababu yeye target yake ya kuanza huduma za kanisa sio kwa ajili ya intérêt ya mtoto wa fulani, ni kwa ajili ya intérêt yake binafsi.
Okay.
Yaani majibu hapo yatakuwa tutalifanyia kikao, tutaikalia chini baadaye, tutayazungumza.
Okay.
Kwa hiyo hakuna siku mtapata nafasi ya kuzungumza kuhusu hiyo nini, hiyo topic, kwa sababu yeye anaona kama vile mnafanya nini, mnamsumbua.
Okay.
Lakini kuna wachungaji ambao wale wanaelewa wito, maana uchungaji sio tu ni cheo, uchungaji sio cheo, uchungaji ni huduma, na ni huduma inayotokana na wito.
Okay.
Kwa hiyo yule mchungaji ambaye anaelewa kwamba nina wito ndani yangu, na huu wito ambao nauelewa kwamba mchungaji ni nani, mchungaji ni mtumwa, ni mtumishi wa watu, sio kwamba unakuja kuwa mchungaji afu ni mchungaji wa kutumikiwa,
Okay.
hauwezi ukasaidia watu wengine. Lakini mchungaji ambaye ana wito ndani yake anaelewa kwamba yeye ni mtumwa, siwezi nikabebewa begi, natakiwa mimi nibebeane begi, na nitakapobebea John begi najua natakiwa nimpeleke wapi? Nimpeleke sehemu sahihi, kama nani? Kama kondoo wangu.
Okay.
Kwa hiyo makanisa yetu yana utofauti kwa swali hilo.
Okay.
Kuna makanisa yanatoa msaada kwa ajili ya vijana, na msaada kwa ajili ya vijana kuendelea na masomo yanaanza kwenye masemina au mafundisho kanisani. Kuna makanisa wanapoanza Januari mpaka kufika Disemba, kanisa halina mafundisho kwa ajili ya vijana. Yaani ni mahubiri hapa na hapa, sijui Musa alipanda sijui wapi akafika sehemu fulani, wanaishia huko.
Ndio.
Lakini hakuna mafundisho kwa ajili ya vijana. Zaidi ya yote tunabaki kuingia kwenye makanisa na kukaripia vijana kwamba acheni kukunywa pombe. Ndio mafundisho yote yanaishia hapo. Lakini unapokwenda kumwambia mtu acha kukunywa pombe, sidhani kama umemfundisha, ila huo ni kumkaripia.
Okay.
Hauna elimu yoyote ambayo ulitoa kwake ili atambue kwamba kukunywa pombe ina madhara au haina madhara. Zaidi ya yote ulimwambia tu acha kukunywa pombe. Sidhani kama ataacha kukunywa pombe. Kwanza atakuona wewe ni nani? Ni mropokaji. Sasa hana chochote alichokipata kwako ambacho kitakuwa msaada kwa yeye kuacha kunywa pombe. Kuna wachungaji anaweza akaja anamwambia mtu sijui acha kukirimu, mwambie madhara ya kukirimu na uzuri wa kukirimu, ili ajue ni wapi atakwenda.
Okay. Okay.
Haya, sijui vijana hizi siku hampendi kusoma. Unaweza ukamwambia mtu hapendi kusoma, lakini wewe kama unajua masomo yana umuhimu Nenda kamfundishe, nenda kamueleweshe, nenda kamuonyeshe njia zitakazomfanya yeye aone umuhimu wa masomo huko wapi.
Okay. Ko wapi? Okay.
Zaidi ya yote, wachungaji na mafamilia zetu tumekuwa kipaumbele, sisi wenyewe ndo tunakuwa wa kutafutia vijana wetu wanawake makanisani.
Oh, wow.
Yaani mtoto anamaliza shule high school diploma, lakini unasikia mchungaji ndo anakuwa kipaumbele, mwana wa fulani ashitola masomo mamo tenjwa mashitulwa. Ina maana samahani, mtoto wa fulani ameshamaliza shule, lakini shule inayosemekana kwamba amemaliza ni high school. Kwa hiyo target wanaanza kumtafutia mwanaume.
Okay.
Hakuna msaada wowote ule wa kusema kwamba huyu mtoto tumsaidie hata kimawazo, labda anaweza akaendelea na nini na shule. Hakuna muda wa kukaa na mtoto kumuulizia what is your next plan. Unaona? But plani yao, yani wao ndo wanaanza kumpangia mtoto plani. Kuna wachungaji wanachangia hilo. Kwa hiyo kwa swali hilo naweza nikasema kwamba ni kulingana na anayekulea ni nani.
Okay.
Kuna makanisa yanayoleana kwa kuweza kuonyesha watoto njia sahihi za kufuata baada ya kumaliza high school na kuonyesha elimu ina umuhimu gani, na kuna makanisa ambayo ndio yale tumesema yana viongozi ambao hawajitambui kama ni viongozi, lakini ni viongozi ambao walijiweka kuwa viongozi ili waonekane ni viongozi.
Okay.
Kwa hiyo haya yana changamoto kubwa na kamwe hatuwezi tukapata msaada wowote kutoka kwa vijana.
Asante sana. Nashukuru sana kwa majibu ambayo umetoa, yalikuwa ni mapana na yenye mwelekeo zaidi. Kifupi ambacho naweza nikasema kwa kuweza kufunga kuconclude, nafikiri ikiwa kama nimeelewa vizuri, naamini ya kwamba utakuwa umesema ya kwamba malezi na yenyewe ni changizo kubwa sana inayofanya mtu aonekane kwamba anapewa nafasi mahala fulani. So, nina swali ya pili. Swali yangu ya pili ni kwamba katika jibu zako ulivyokuwa ukitoa jibu ulituambia kwamba kuna watu aidha kuna viongozi aidha wachungaji ambao wanafanya kanisa kuwa business, na hivyo kwa sababu hiyo wanachukua wakati ambapo chochote kinapotokea kwa ajili ya msaada, wenyewe wanafanyia vikao kama ni vya mtu mwingine, lakini vikiwa vya ndani wanaona kwamba okay, hii tuiruhusu. Na ukawa umesema kwamba kanisa siyo business. Mimi kama mwanashule, mimi ni mwanafunzi nasoma, na ninaposoma najua kwamba kuna tofauti za business, na kwa upande wa kufanya ma registration, naamini ya kwamba kanisa kama kanisa mara nyingi huwa inasajiliwa kama non-profit entity, na inaposajiliwa kama non-profit entity that mean ni business, sababu mimi ni mwanafunzi wa business, lakini ikiwa na lengo ya kusaidia watu wengine. So kwa upande wako unaona ni kitu gani haswa kinachofanya business ambayo imewekwa kwa ajili ya kusaidia watu wengine ifungwe kuliko kusaidia watu wengine ianze kuonekana kwamba kuna watu maalum ambao inabidi huu msaada uwaelekee? Hiyo ni swali tu ambayo ningeweza kutaka kupata mwangaza hapo.
Yes, I think hapo nilikuwa wazi ni kwamba ni zile, ina maana malengo ya yule mtu kwenda kufungua kanisa haikukuwa kwa ajili ya kusaidia watu wengine, ila malengo yake ilikuwa yani ni self interest yake.
Okay. All right, all right.
Yeah. Kwa hiyo kama ni self interest yake, hapa hawezi akashirikisha watu wengine.
Okay.
Ndio pale nimesema anaichukua ni own business yake. Yes.
Okay, asante sana. Nimeshukuru sana. Nilikuwa sijapata hilo. Nashukuru sababu nimeweza kupata mwangaza. Nafikiri kwamba kwenye kitabu cha Methali sura yake ya 4 na mstari wa 13 maandiko yanatuhimiza ya kwamba mkamateni, na Kiswahili kingine yanasema kwamba mshikeni elimu asiende zake, maana humo ndimo mulimo uzima wake. Na endapo kama sisi ni wafuasi wa neno la Mungu ambayo ni Biblia, na Biblia imetuhimiza ya kwamba mkamateni sana elimu na msimuache aende zake, maana humo ndimo mlimo uzima wenu. Kwa upande wako kama mchungaji, kwa nini unadhani vijana wengi wanahitaji sasa msaada wa ziada kabisa kutoka kwa kanisa wa kielimu?
Okay. Jibu iko wazi kulingana na somo ulilolisoma hapo au andiko ulilolisoma.
Ndiyo?
Shike sana elimu, simuache aende zake, maana ndio Chemchemu za uzima wetu, si ndio?
Okay. Humo ndimo mna uzima wetu. Ndio.
Lakini ndo pale nilipozungumza, kiongozi awe ni mtu ambaye anaelewa kwanza umuhimu wa elimu.
Mhm. Okay.
Tuna viongozi ambao kwanza wao wanaanza kufungua makanisa lakini hana elimu.
Mhm.
Tuna viongozi sasa hivi wanakwenda kusoma theology ili wapate vyeti vya kuja kuwa wachungaji, lakini hawaendi kusoma kwa sababu wapate maarifa, what we call knowledge.
Okay. Okay. Okay.
Hawaendi kwa ajili ya kupata knowledge, wanaenda kusoma Biblia ili wapate nini?
Mutenda ndage matisho.
Ili wapate vyeti.
Yeah.
Mhm.
Na hawa ni watu wanaotupatia changamoto sana
Leshili koti bi no sibi ometuni atumi abi.
Ndio.
Omo olo class.
kipindi wanaongoza makanisa.
Mhm.
Kwa hiyo huyu mtu kamwe hawezi akatoa elimu au msaada wowote ule kwa ajili ya vijana kuwahimiza kuhusu elimu. Maana sio elimu tu hii ya kawaida, even hata elimu ya neno la Mungu hawezi kuwahimiza kwa sababu yeye hajui umuhimu wa elimu, anajua umuhimu wa vyeti.
Ndio. Okay. Okay.
Kwa hiyo ni vigumu sana kwenda kuambia mtu asome,
Oho.
vigumu sana kuambia mtu asome na kumwambia mtu kuna wachungaji wengine hata kuhimiza watu, anaweza akaambia watu muwe mnasoma Biblia, lakini yeye asomagi Biblia.
Mhm. Mhm.
Anahimiza watu sijui muwe mnakuja kanisani, lakini kuanza mwanzo tunasema pale, ndio niliposema tunaanza January kufika December, there is no Bible study classes even groups kwenye kanisa.
Mm. Mhm.
Kuna makanisa mengine hata Sunday school hawana.
Ndio.
Huku tunasema kwamba kwa sababu tuna majengo ya kuazima.
Mhm.
Aya, mbona kuna kipindi cha corona watu walikuwa wanaifanya ibada, walikuwa wanafanya ibada kwenye manyumba za watu. Kwa nini ile Sunday school yule kiongozi ambaye anachaguliwa, huyu ni kiongozi wa Sunday school, asiwe anachukua jukumu la kukongoa watoto na kwenda kufanya nao ibada za asubuhi ndani ya nyumba yake au ndani ya nyumba ambayo itakuwa na msaada wa watu kufanya nini hiyo ibada?
Ndio. Mhm.
Lakini tunabaki kusema kwamba tunaazima majengo, kwa hiyo huo msaada kwa ajili ya mafundisho ya watoto haupo.
Au. Okay.
Lakini tukikumbuka back in Africa, sisi tulikuwa tunaenda Sunday school munyumba ya mwalimu wa kanisa, mwalimu yule wa Sunday school.
Mhm. Mhm.
Yule mwalimu anahakikisha watoto wanafanya nini, wanashiriki. Sio lazima waende kanisani,
Mhm.
lakini anahakikisha watoto wanafanya nini, wanashiriki.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa na changamoto moja ambayo tuko nayo ni kwamba ukikutana na mchungaji au mwalimu ambaye yeye haelewi umuhimu wa elimu, ndo hapa hapa napozungumza, haelewi umuhimu wa elimu, ni vigumu sana kutoa msaada wa elimu kwa watu wengine.
Ndio. Mhm.
Tunaenda kusoma theology kwa sababu nikishapata cheti cha Biblia sinakuja kwa mchungaji Diku na hapo namwambia bwana, mimi niisha kuwa na yangu diploma ya theology, naweza nikawa sasa mchungaji.
Mhm.
Ila pasipo kuchunguza pasipo kuchunguza knowledge yangu, anachunguza tu cheti changu, lazima utakuta naanza kupewa huduma kanisani.
Okay.
Na ndio maana unakuta kuna wachungaji hana uwezo wa kuhubiri. Kuna wachungaji wengine hawawezaki kuweza kugusa vitabu vya Agano Jipya. Mnaweza mkamaliza mwaka na mchungaji anahubiri kanisani, lakini msimsikia anagusa kuhubiri kuhusu kitabu cha Agano Jipya. Kwa nini? Hakina mifano mingi, ila wanakimbilia kwenye Agano Jipya, Agano la Kale, kwa sababu kule kuna mifano mingi ambayo yeye atakuja tu anawapiga story, maana kitabu ambacho kinajaa na story.
Wow. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo anakuja anawapiga story, mtafurahi, mnajua mchungaji anakuwa anahubiri vizuri. Kumbe ilikuwa ni story tu alikuwa anawapiga, mtaifurahia, mwisho wa siku mnarudi nyumbani. Lakini kwa yule ambaye anakwenda kanisani kwa sababu ya kutafuta elimu, tofauti na ile ambayo tunahitaji elimu ya nyumbani, labda ya shuleni, yule ambaye anaenda kutafuta ajifunze kitu kanisani atatoka bure, kwa sababu yeye hajaenda kufuata zile story.
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Ameenda kutafuta ajifunze kitu kuhusu neno la Mungu, aelewe neno la Mungu, lakini anatoka yuko empty.
Mhm. Okay.
Kuna makanisa wanaona kwamba wakialika kwa mfano bwana Dr. Jaja hapo, Wakimwalika kwamba huyu kijana, wakimwona ana kaelimu fulani kwa ajili ya msaada wa kanisa, yaani wanaona wakimwalika hata kwa siku moja kufanya mafundisho kwa vijana, wanafikiri labda watapoteza sana, wanaonekana labda wao wataonekana hawajui.
Hawajui. Okay.
Unaona, mimi kuna watu nimeishi nao kwenye huduma ambao naelewa huyu hajui, lakini anahitaji msaada, lakini hawajui kwamba wao hawajui, lakini wanajifanya wanajua.
Okay.
Kwa hiyo ni vigumu kukushirikisha na kukwambia nisaidie kitu fulani. Ni afadhali aendelee kuumia kwa kutokutaka kuuliza ni nini ujuaji. Kwa ukikutana na kiongozi ambaye ni mjuaji, ni vigumu sana kutoa msaada wa kuelezesha mtu kwamba elimu ina msaada kwa maisha yetu ya kiroho na kimwili.
Okay.
Kwa hiyo kilichozungumzwa pale kwenye mshike sana elimu, usimwache aende zake. Haijazungumzwa pale tu. Imezungumzwa kwenye kitabu cha Petro. Petro anaambia watu kwamba ni vigumu sana mtu kuelewa maneno ya Paulo asipokuwa na nini? Na elimu.
Na elimu.
Na ukiangalia changamoto kubwa ya makanisa yetu imetokana na nini?
Wow.
Na maneno ya Paulo. Kwa hiyo ni kama leo makanisa yanakuwa yanagawana gawana na kutoa mahukumu ambayo haina maana, ni kwa sababu ya kutokuwa na elimu na knowledge ya kuelewa maneno ya nani?
Maneno ya Paulo.
Ya Paulo.
Wow.
Na ndio maana Petro anakuja kukuambia kwamba kwa kuyaelewa yale lazima uwe na elimu. Usipokuwa na elimu utaenda kupotesha kanisa tu.
Wow. Wow.
Kwa hiyo ni kujua kwanza anayekuongoza ana elimu gani. Tuko na mtu anaenda unasikia mtu anaanza kuitwa doctor, ana even diplome d'etat.
Okay. Sa Dr. Judge.
Dr. Jaja ana diplome d'etat huyo kijana namuelewa. Unaona?
Kuna dokta mwingine Texas ambaye hajamaliza high school.
Kuna madokta sasa hivi hawa watu wanaofanya hizi madarasa za theology, unapatia mtu doctorate, mtu anaanza kuitwa doctor, ameishia troisieme primaire, hana hata certificate ya TENAFEP.
Ndio.
Lakini huyu mnamuita nani? Mnamuita doctor. Elimu chanya.
Dr. Mwajime.
Kuna wengine wanasema kwamba hawezi wakasoma hata hii elimu ya theology, kwamba haijaandikwa kwenye Biblia. Ni ujinga ambao tunazidi kujipandikiza. Na kuna wengine wanakuja kuwa wachungaji, alikuwa ni mgonjwa wa mapepo, akaenda kwenye chumba cha maombi, na baada ya kupona kwa wiki moja, wiki mbili, unasikia na yeye amekuwa mhudumu.
Okay.
Baada ya kuwa mhudumu, baada ya mwezi mmoja unasikia na yeye anakuwa anajiita mwalimu kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuwa mwalimu kwenye mitandao ya kijamii, mwezi baada ya mwezi unasikia na yeye anaanza kuombea watu. Ina maana hapo ni pepo inaombea pepo. Sasa ni lini tutapata elimu? Na hawa watu ukiwasogelea kuwaambia wanahitaji kujifunza, wanakuambia eti tunafundishwa na Roho.
Ndio.
Alafu ukiwauliza Roho wapi anafundisha mjinga? Roho hafundishi mjinga. Na ndio maana hata Yesu hakufanya huduma kiolela, aliitwa mwalimu kwa sababu alifundishwa. Watu wengine wakaniuliza Yesu alisomea wapi? Nikawaambia, na mimi nikauliza swali. Yesu alikuja kuanza, aliombewa akiwa na miaka 12, akaja kuanza huduma akiwa na miaka 30. Kwenye Biblia tuliambiwa Yesu, tulipewa story ya Yesu kuanza kwenye alipozaliwa mpaka kwenye 12. Ikaishia hapo. Wakaja kuanza tena story ya Yesu kwenye 30. Hapa katikati Yesu alikuwa wapi?
Okay.
Aliingizwa kwenye manini? Kwenye mafundisho, na baada ya hapo alisomea mpaka urabi, ualimu. Na ndio maana baada ya kurudi kuanza kufanya huduma aliitwa rabi, maana yake mwalimu.
Ndio.
Akina Petro ni watu ambao aliwatoa kwenye nini? Kwenye uvuvi. Lakini kwa miaka mitatu aliyokaa nao ilikuwa ni nini? Aliwapatia elimu, aliwafundisha kama mwalimu.
Okay.
Na ndio maana walikuwa ni wanafunzi. Petro hawezi kuja kukuambia kwamba hawezi kuelewa maneno ya Paulo usipokuwa na elimu, kama yeye hana elimu.
Ndio.
Ndio maana alijifunza, na baada ya kujifunza akawa na elimu na akawa mwalimu baadaye.
Yes.
Kwa Walikuwa wanaongozwa na Roho na walikuwa na elimu na walifundishwa na mwalimu wao, walikuwa wanamuita ni Yesu, tuna mwalimu.
Okay. Okay.
Sijui kama nimeeleweka.
Ndio, tunazidi kukuelewa na tunazidi kupata, kwa maana hapa kuna vitu ambavyo unazidi kuvifungua. Kwa hivyo elimu sio kwamba ni mbadala kwenye kanisa, lazima elimu iwekewe kabisa mikakati, watu waweze kupambana na elimu, iwe ya kidunia iwe ya kibiblia.
Iwepo. Yes.
Kupambana na elimu sio njia ya mbadala. Wacha niweze kumkaribisha ikiwa kama kuna yeyote ambaye anajiona kwamba ana swali ambayo ameona angeomba kwamba iweze kujibiwa hapa, niweze kumkaribisha aweze kuuliza mmoja tu, mmoja tu kwanza, ikiwa kama yupo mmoja ambaye. Okay, karibu Kondi Biams kwa swali lako.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Ya, na mimi nashukuru sana kwa muda na wakati huu nilioupata, nashukuru sana. Ukweli mimi napenda sana kujifunza na niko makini sana. Nadhani tuko hapa si kwamba eti hatuna makazi ya kufanya, tuko hapa ili ya kujifunza. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Shukuru sana viongozi, asante sana kwa kipindi hichi. Ya, mimi nina maswali mengi lakini nimepewa swali moja,
Yes, umepewa swali moja.
nitauliza moja kisa mengine nadhani tutazidi kuuliza polepole kufuatana na muda jinsi tutaruhusiwa. Amina.
Yeah, ndio.
Asante. Samahani, angalia nilikuwa nikiandika hapa swali yangu au zangu. Swali yangu moja ya swali zangu ilikuwa kijana afanye nini anapoanza mahusiano na mtu asiyeokoka?
Okay, nafikiri hiyo swali ni nzuri. Hilo swali umeliandaa ni vizuri, lakini ukiliangalia vizuri halijaendana na mada tulionayo kwa leo. Kwa hivyo
Samahani, mada ni ipi?
haujui mada?
Najua sasa mimi nilifikiri kwamba tunaruhusiwa kuuliza maswali yote ambayo tuko nayo kwa siku ya leo kuhusu vijana.
Aha. Aha. Yes, unaruhusiwa kuuliza maswali yoyote ulionayo kwa siku ya leo kuhusu hichi tunachokizungumzia, sababu dhima ya sisi kuweza kuhold kikao ama mazungumzo kama haya ni kwa ajili ya kuweza kuangalia jinsi gani tunaweza kushape vijana wetu waliopo makanisani na kuweza kupata mwelekeo ambao ni mzuri zaidi, lakini pia kutokana na uongozi ambao tulionao, aidha kutokana na viongozi wanaotuongoza wana uwezo wa kuchangia kitu gani kielimu kwa ajili ya vijana waweze kufaidika na kuweza kusonga mbele, sababu kanisa ni sehemu ambayo lazima itoe msaada.
Ya, basi naenda kwenye swali nyingine, si nikwambia ni nyingi, karibuni 30. Basi nadhani hii nyingine iko kwenye mada tu, kwa msaada wa Mungu. Lakini Bwana asifiwe tena.
Amen.
Haya maswali niko nayo ndani ya moyo pia, japokuwa lakini munisaidie hapo mbele niyaulize. Amena.
Amen.
Sasa nilikuwa na swali, kama niko ndani ya kanisa ambayo naona mafundisho yake au wanapoelekea ni kinyume na imani ninayoamini mimi kama kijana, nifanye nini?
Ndio.
Je, niendelee pale au nichukue maamuzi gani?
Okay. Okay.
Bwana asifiwe tena.
Asante. Amen. Asante, hiyo ni vizuri sababu pana neno mafundisho, kwa mafundisho yanatokana na elimu. Karibu mchungaji kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwa swali hilo.
Asante sana. Nitakuwa nikuulize swali, wewe unaamini nini? Imani yako iko wapi? Maana imani zinapishana, labda nisije nikajibu wewe nikuambie utoke kwenye kanisa, na wakati labda hiyo kanisa ndio ilikuwa na imani thabiti, wewe imani yako ilikuwa ni tofauti na lile imani ambalo mimi naliamini pia. Ndio maana nitaka nikuulize kwanza, wewe uliouliza swali, wewe uko kwenye imani gani? Na mafundisho ambayo hauwezi ukapendana kwenda nayo ni mafundisho gani?
Amen. Umemute, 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 umemute.
Mimi mzee, baada ya kukaa chini na kujifunza zaidi, nilikuwa nikifuatilia sana somo ya kuhusu utofauti kati ya dhehebu na ufalme. Sasa kuna baadhi ya vitu nimegundua, na hivyo vitu baada ya kugundua nikafanyia utafiti, uchunguzi zaidi, nikaona dhehebu langu na hii kusudi la ufalme hii, haya maisha ya ufalme tunatakiwa tuyaishi. Nikaona kama kuna vitu tofauti fulani fulani na unaviona ndani kuna mafundisho, kuna zingine programu nazonaziona mule tofauti tofauti, lakini pia naona mbona kama kuna mbona naona mambo hayajakaa kweli na jinsi nimejifunza. Sasa kitu kama hicho, baada ya mimi kugundua pia ukweli, nifanye nini?
Swali, umeamini nini?
Umeamini nini? Ndio swali ambalo uliulizwa.
Ya
Umeamini nini ili uone utofauti.
mimi ili nipate kuona tofauti.
Sababu endapo kama unaamini kwamba Yesu ni Mungu, alafu ukajipata uko unaabudu sehemu ambapo wanasema kwamba Yesu siyo Mungu, tayari hayo ni mambo mawili tofauti, na kwenye hayo mambo mawili tofauti ndio inabidi sasa watu watoe jibu sasa. Huyu ndugu yetu tunaweza tukamsaidia moja, mbili, tatu kwa sababu ya utofauti ulioko. Sasa wewe haujasema utofauti, karibu kwa utofauti ambao umeuona na unaouamini wewe.
Yes.
Nashukuru sana, na ndio maana nilikuwa na maswali 30. Moja ya swali ambayo ningeuliza pia ilikuwa ya juu ya hapa ya kujua kwanza utofauti wa ufalme na dini zetu, lakini juu ni swali moja, basi acha nifike kwa hii. Mimi sasa hivi kuna sehemu niko naongoza kwaya, lakini kanisa ambayo nilikuwa niko nikiingia kule, kuna baadhi ya vitu ulikuwa haturuhusiwi kulingana pia na Biblia jinsi sisi tunaamini kanisani kwetu pale Methodist tulikuwa tunakatala hii mwanamke suruali, mwanamke hivi, na baadhi vijana kufanya hivi kutoka toka. Lakini sasa ambapo nipo sasa hivi, hayo yote ni kama hayafuatililiwi na yanaruhusiwa tu kama kawaida. Sasa kila nikijumuika ibadani, ninayoyaona yananiumiza na najikuta nakosa amani. Muda wa kuabudu najikuta naona kama vile vitu havipo sawa, mbona mimi naamini hivi sasa huku nako mbona ni kama vile hawaamini hivyo, lakini pia na wao pia wanatumikisha maandiko kwamba vile wanavyoviamini vipo sahihi. Sasa sehemu kama hiyo nifanye nini?
Okay. Tumekuelewa.
Amina.
Yeah.
Amina, umeeleweka, umeeleweka.
Okay. Nadhani sio swali sana ila ni kutaka kuelewa kitu fulani.
Okay.
Ni kwamba kanisa zetu, kuna sehemu nilizungumza kwamba kuna watu ambao wana elimu ya kuelewa Biblia. Na Biblia hatuisomi kwa sababu ya kukariri. Biblia unapoisoma kuna mambo mawili ya muhimu: kutafakari na kutafakuri. Kutafakari ni hali ya kuelewa kitu kwa hali ya juu. Kutafakuri ni hali ya kuelewa kitu kwa undani zaidi. Sasa unaposoma hii Biblia na kukariri kile kilichoandikwa, ndo haya masheria ambayo yamejaa kwenye makanisa.
Okay.
Haya masheria ambayo yamejaa kwenye makanisa yetu mengi yanatokana na kukariri Biblia, sio kuitafakari Biblia. Ingekuwa wanatafakari Biblia na kuitafakuri kwa makini, kuna masheria ambayo kanisani yasingekuwepo.
Okay.
Lakini yanakuwepo kwa sababu gani? Wamekariri, wengine wamekaririshwa. Sehemu fulani wanafanyaga hivi na sisi ngoja tukiweke kama sheria hapa kwetu.
Okay.
Hawajakiweka kwa sababu wameelewa Biblia inakataza kile kitu. Na changamoto nyingine inakuja wapi kwa wachungaji wetu? Asilimia kubwa ya wachungaji wetu kwa sababu ya kukosa maarifa na kukosa ile tunayoita knowledge. Nimesema wanakwenda kusoma lakini hawaendi kutafuta knowledge. Wanakwenda kutafuta nini? Wanakwenda kutafuta vyeti. Kwa anapokuja yeye kuwafundisha au kuwaambia kitu, haji kuwaambia vitu kwa undani.
Amen.
Amen.
But anakuja kutuambia vitu kwa juu juu, na ile kwa juu juu wanatuwekea nini?
Ndio.
Hawajui kutofautisha kosa na dhambi. Na ndio maana hapa masheria, mimi huwaga naambia watu dhambi ni amri 10 za Mungu, ndo dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mengine yaliyo kinyume na amri 10 za Mungu ni makosa ambayo yanatupelekea sisi kufanya nini? Kufanya dhambi.
Sawa.
Sasa ili mtu aelewe hiki ni dhambi, lazima uelewe kwanza kosa, na ukielewa ile kosa uambie mtu madhara ya kosa ili asimpelekee kufanya nini? Kufanya dhambi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tatizo ambalo liko hapo ndugu yangu liko kwenye pointi ya kanisa ambayo ulikuwepo na mahali ambapo huko unakutana na masheria tofauti tofauti, na yale masheria ni kulingana na nini? Kuna ulipokuwepo hakukukuwa elimu, na ulipokwenda hakuna elimu. Mafundisho yanakuwa ni ya juu juu, lakini umejiongeza wewe kutafuta elimu, na kile kilichokufanya unashindwa kuelewa haya makanisa mawili ni elimu uliyojiongezea. Mimi nakujua wewe ni mwanafunzi wangu, na elimu ambayo ulikwenda kujiongezea ndio inakupatia changamoto kwenye makanisa yanayokufanya nini, unayokwenda kuyaingia. Ina maana na mwisho wa siku mnakuwa mnapigwa vita mnapotoka kusoma theology.
Okay.
Vijana wengi wanaenda kusoma, hawaendi kusoma kwa sababu ya kutafuta vyeti. Vijana wanakwenda kusoma kwa sababu ya kutafuta maarifa.
Okay.
Unapotoka kule, kwa sababu mchungaji wako anajua kile ambacho kinakuaga kule unakotoka kule, anaanza kukupiga vita kanisani. Wengine hata huduma hawapewi kanisani, hawezi wakakupatia hata madhabahu, maana wanajua utakwenda kuharibia kanisa. Maana wanajua wewe ulikwenda kutafuta elimu au kwenda kutafuta cheti. Kwa hiyo unapigwa vita. Wengine wanaanza sema ndio yao hivyo hivyo, kisa ameshakuja amesoma teolojia, anataka kuja kuwa mchungaji. Mawazo yako haiko kwenye uchungaji, mawazo yako haiko kwenye walimu wa kanisa, lakini kwa sababu umekwisha kusoma na wanajua huyu ni kijana alikwenda kutafuta elimu, hajakwenda kutafuta cheti, lazima watakupiga vita, hawatakupatia na una kitu ambacho wewe unakielewa kwa ajili ya kanisa, lakini hauwezi ukapewa nafasi kanisani, maana wanajua wewe umetoka kusoma, utakwenda kuwaharibia nini kanisa, maana utakwenda kuongea ukweli wa neno la Mungu.
Ndio.
Amen.
Amen.
Sasa na hicho ndo kitu ambacho kinafanya nini, kinatuletea changamoto kwenye makanisa. Kwa hiyo ndugu yangu, imani ambayo umeielewa kwenye Biblia ndo imani itakayokuongoza kwenye safari ya kwenda mbinguni.
Amen. Amen.
Ndo pale ulipokwenda kuna swali ambalo ulisema unaliuliza, ngoja nikujibu hapo hapo. Kwenye ufalme na dhehebu. Ufalme, wewe ndo mfalme. Ufalme, wewe ndo mfalme, maana ulipewa milki. Na kama ulipewa milki, unatakiwa kujitambua wewe ni nani. Na ukishajitambua wewe ni nani, unatakiwa kujisimamia wewe kama wewe. Kwa hiyo sheria ambazo ziko kinyume na neno la Mungu ambalo wewe unalielewa kwa undani zisikufanye wewe kuchanganyikiwa. Na hatujawekwa kwa sababu tugande kwenye sehemu fulani. Hapana. Tunawekwa kwa sababu ya kutafuta kweli ya neno la Mungu ili tufike mbinguni basi.
Ndio. Ndio. Haya, asante sana, nimeshukuru kwa jibu ambalo hilo litoa. Tuko na watu wengi, ndugu Biams, kwa hivyo kuna wengine ambao wanazidi kuomba maswali, lakini kabla ya kuwakaribisha wengine ambao wameomba maswali, kuna swali moja ambalo naomba niweze kuuliza, na katika kuuliza swali hili nitahitaji kiongozi wa vijana kutoka Texas utatusaidia kwanza kujibu, kisha Reverend Christophe atakwenda kufunga kwa kujibu swali hilo, alafu ndo tutakaribisha maswali kutoka kwa watu wengine. Okay.
Samahani kiongozi. Niko na
Swali la utaongea kiongozi, utaongea. Ya, swali langu ni kwamba ndugu Biamso utaongea, tutaongea sisi wote, lakini sababu tuko wengi, kila mtu lazima achangie kidogo kidogo, kwa sababu tukisema kwamba mmoja tu ndo aongee inaweza ikachukua muda na afu tukajipata kwamba wengine wamerudi na vitu moyoni, na tumekuja hapa kwa ajili ya kujadili kama familia. Swali langu ni hivi, kwenye hili swali langu nahitaji niombi tu, naomba ndugu kiongozi ambaye unaishi Fort Worth utaweza kutusaidia kujibu.
Lakini katika kujibu, baada ya kumaliza kujibu, kabla mwingine kuzungumza, nitamwalika pia mchungaji Christophe kuweza kuchangia kwa kile ambacho utakachokijibu ili kuweza kutupa uelewa mpana zaidi wa lile jibu ambalo utakuwa umetusaidia nalo sisi kama vijana wenzako ama kama vijana ambao wewe unatuongoza. Swali langu ni hivi ndugu. Je, unaonaje uhusiano kati ya imani na elimu katika kumjenga kijana kwa mtu kamili? Unaonaje uhusiano wa elimu na imani katika kumjenga kijana kuwa mtu kamili? Ni uhusiano gani uliopo hapo? Karibu kaka.
Sawa sawa, na nimeshukuru sana kwa hilo swali, ni swali nzuri sana.
Ndio.
Ninaelewa kwamba nimeshajitambulisha hapo nyuma,
Ndio.
ni kwamba mimi nitaenda straight kwenye swali. Kuna vitu viwili ambavyo kanisa yetu au kanisa zetu zinachanganya sana.
Okay.
Hii Biblia iko wazi sana, na Biblia haijatenganisha kwamba elimu
Ndio. Wow. Aha.
ile ambayo sisi tunaenda kusoma au elimu yoyote ile na Biblia.
Mhm. Mhm.
Hapana. Biblia imesapoti sana elimu, na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba usiache elimu aende.
Okay. Ndio.
Elimu pale haijawekwa kwamba français recitation no.
Mm-mm.
Ukisoma Biblia hapo imeweka elimu kama mtu, usimuache elimu aende zake.
Ndio. Mm.
Ina maana huyo ukimchukua kabisa ni kama mtu, usimuache aende zake, maana hiyo ndiyo maisha yako.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ukikuja kuangalia tena Biblia inasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Wow. Ndio.
Maana yake nini? Kama leo kanisa zetu ziko na tofauti, ziko na matatizo, sio kwamba hatuna elimu,
Ndio.
maarifa.
Mhm. Mhm.
Na mtu anaweza akawa anajua ukweli, lakini anapofika mbele ya mtu kuna vitu viwili anavyovifanya.
Ndio. Mhm. Okay.
Nikimwambia huyu mtu ukweli, hapo mbele kutakuwa nini?
Mhm. Wow.
Acha nimwambie hiki kwa sababu aende hivi tu. Na mwingine anajua ukweli, lakini ule ukweli anauchanganya na vitu vingine kama vile mila.
Okay. Okay.
Na vile anaipa jina Mungu ndio amesema, ina maana ni Biblia inasema.
Mm. Ndio, ndio.
Kumbe ni mila zetu au ni yeye mwenyewe anajisikia
Mhm.
anasema kwamba hivi ndivyo elimu inasema ya Biblia inasema tufanye hivi.
Mhm.
Na ndio maana kanisa zetu sasa hivi zinaendeshwa, unaweka Biblia upande huu na unaweka doktrine upande huu.
Upande huu. Oh.
Biblia ni kutoka kwa Mungu au Biblia ni neno la Mungu, lakini doctrine ni ile kanisa, ni sheria zao za ndani wao.
Ndio. Mhm.
Na ndio maana hata ule kaka alisema kwamba huko kwetu watu kuvaa pantalo ni kosa.
Ndio. Ndio.
Hiyo unakuja kujiuliza, ni Mungu au ni Biblia inasema hivyo
Okay.
au ni doktrine zetu?
Mhm.
Lakini Biblia haijatenganisha hivyo vitu vyote, lakini ni kwa sababu labda ni sisi tunaona hivi ndiyo nitaenda na hii kitu mbele, nitaenda na hii kanisa hii mbele, hii ndio elimu nitakayoiweka.
Ndio. Okay.
Lakini Mungu anasaidia, tuko na watumishi wengine wanasema ukweli, wanaambiana hii ni kosa na hii ni dhambi, na hii sio hata kosa na sio dhambi, ni sisi wenyewe.
Ndio. Okay. Mhm. Mm. Wenyewe. Wow.
Kwa hiyo Biblia haijatenganisha vitu vingi, haijatenganisha kwamba elimu na kanisa. Ni sisi wenyewe ndo tunajiwekea na tunalipa hilo nani chapter ya hicho kitu.
Okay.
Mungu ndio anakataza au Mungu ndio anasema hivi.
Hey, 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 hey.
Kumbe ni sisi wenyewe. Na elimu tunayokwenda kuipata huko mashuleni ni elimu nzuri sana.
Ndio.
Vijana wenzangu, tukijua kweli, ndio Biblia inasema, tukijua kweli na hiyo kweli itatuweka Huru.
Mhm. Ndio. Huru.
Nenda kusoma Biblia, nenda kusoma Biblia sehemu ambapo watakufundisha Biblia, wasiweke doktrine yao.
Amen. Amen. Mhm. Okay.
Lakini ukienda kusoma Biblia mahali ambapo unafundishwa Biblia na wanakufundisha tena kuna somo lingine la doktrine, hapo utakula vitu vyote viwili, mahitaji yao wenyewe kama kanisa doktrine, na utafundishwa na Mungu anataka.
Mhm. Mm. Mhm. Okay.
Kwa hiyo usilaumu ukikuta wengine wanafanya hivi, uanze kujifunza pale ambapo nilipewa ile chakula cha uzima, eske na doktrine na yenyewe nimefundishwa pale.
Mhm.
Lakini sisi tunajua doktrine moja tu kama Mkristo ipo ndani ya Biblia.
Mhm.
Biblia inajieneza, lakini tunafanya vitu vingine kama mfano, niseme mfano, nitasema ukweli juu hili jambo linasumbua makanisa mengi sana.
Amen. Okay. Kuna mtu ameshaandika hapa kwamba ukweli kwanza, kutengwa baadaye.
Makanisa yetu, mimi nimesomea hapa Marekani Biblia, huko kwetu Afrika nimesoma Biblia na hapa Marekani na kwenyewe nimesoma, sio kwamba najua, nimesema kile chakula ambacho nilikiona kule na hapa.
Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Sisi kama vijana ni lazima tuelewe, tuwe wa kweli, au watumishi tuambie watu ukweli.
Ndio. Eh. Mhm.
Mimi nimefundishwa na walimu kutoka Uingereza, wapi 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 huko, na hilo swali sisi tulikuwa tunaliuliza wadoktere wa wazungu ambao wanajua Biblia vizuri, tunawauliza hivi, kanisani mtu kuvaa pantalo, hatukuwa tunasema nguo ya wanaume, nguo ya wanaume hiyo isitu, kwa sababu mtu akisema usivae nguo ya wanaume, mwanaume anavaa triko na mwanamke anavaa triko.
Mm. Okay. Mhm. Mm-mm.
Sasa mwanamke asivae triko, unaona? Kwa sababu wewe mwanaume umevaa triko, mwanamke na yeye asivae triko, kama ni shati hivyo.
Ndio.
Lakini Biblia kwenye kuko shida ni neno pantalo.
Mm. Mm.
Hivi nyinyi walimu mtuambie ni nini kizuri? Lakini sikiliza mifano ambayo niko nataka kuambia, na sisi kama Wakristo tuwe tunajua hilo.
Ndio.
Mfano wa kwanza, ukijaziwa, uchukue kikombe, tunasema kikombe ili watu waelewe, ujaze maji kabisa hadi juu,
Ndio. Ndio.
yani isiwe ingine nusu ya kuingia ndani.
Mhm.
Ujaze hilo kombe la maji, uanze mtu aingie pale kumlango ya kanisa pale, umwambie hiki kikombe ukimwaga nusu kidogo chini, moja kwa moja tutakutoa mwa hii kanisa au utatoka kwenye huu mtihani, maana umekosa.
Mhm. Okay. Mhm.
Utembee yote kanisa yote, alafu uje kutuambia humu ndani umeona nini.
Mm.
Mtu wa kwanza alitembea kanisa lote mzima, akasema sijaona chochote.
Okay.
Akaulizwa kwa nini haujaona chochote? Kwa sababu nilikuwa naogopa, nikitembea ninaenda naangalia huko, hii maji atamwagika, nitakosa mtihani.
Mm. Itamwagika.
Kwa hiyo ninaenda ninatembea na attention yote, kwa sababu maji yasimwagike. Kwa hiyo ninaenda ninaangalia yale maji.
Mm.
Akasema okay, ndo tuna hicho. Huo ni mfano wa kwanza kwenye makanisa yetu.
Okay. Okay.
Tukienda kanisani tunaenda kumwabudu Mungu, hautaona kilichopo pembeni, huyu amevaa nini, huyu amevaa nini. No, utafocus na umefata nini.
Aha. Ndio.
Mfano wa pili, siku ya Pentekoste, wakati walijazwa na Roho Mtakatifu, watu wote waliokuwepo pale, hesabu yake kama mnavyojua mnaelewa, ni mamia ya watu.
Mm. Ndio.
Kila mtu alikuwa akisikiliza, alikuwa anasikiliza lugha ambayo ni ya lugha yake. Mtu anajazwa kwa lugha yake. Hakuna mtu mwenye alikuwa busy na mtu mwingine, labda wale watu ambao walikuwa pembeni, ambao hawakuwa wanajazwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Mhm. Mm.
Na huo ni mfano katika kanisa zetu. Kanisa zetu tukiwa tunajua malengo, tunaenda kumwabudu Mungu.
Mm.
Hautafuatilia huyo amevaa pantalo, huyo amevaa nini, no. Ukianza kufuatilia hivyo, hauko kiroho, umekuja kuangalia.
Au kumfuata Mungu.
Unaona? Kwa hiyo wewe utamwona mwenzako yani huyu hata kama mchungaji akiongea kule, unaenda ni mawazo yetu sisi ndo yanatupeleka Pabaya sana.
Ndio. Mhm.
Lakini kusema kwa mtu anaweza sema lakini si macho yanaona.
Mm.
Macho yanaona kwa sababu wewe unaangalia.
Ni ya nyama au kuyavisha macho ya roho. Ya roho yangeona vya rohoni.
Kwa hiyo sisi hivi, mfano sisi tuko wanaume hapa, wakati tunatoka huko Maafrika tunakuja tunaona mwanamke anavaa kule kwetu, mwanamke avae ka kola au avale
Ndio. Mini jipe. Kola. Tight kule kwetu wanaita tight.
kakapitula, avale kapitula mwanamke huko kwetu mwili ulikuwa unasimama,
Mm. Mhm.
unaona?
Mhm.
Lakini huku unaweza ukamwona anapita hapo tu na hautasimamisha mwili. Hiyo ni kwa sababu ya nini? Umejijengea, akili imejengwa hivyo, na hiyo ndiyo imani.
Ndio.
Huko kwetu tunajijengea hivyo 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 hivyo, lakini kumbe ni kitu ambacho tunakipandikiza kwenye akili tu. Kuna uwezo wa kukisahau na tukaenda vizuri.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Asante.
Nimeshukuru sana na kumalizia kwako, aidha kuhitimisha kwako kwamba tumejijengea, kwa hiyo tuna uwezo wa kukitoa na tukaenda vizuri. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba kuna mwelekeo mzuri ambao watu tunaweza tukaupata na tukaenda vizuri kabisa, kama jinsi ambavyo neno linatuhitaji twende. Karibu mchungaji, kwa kuweza kumalizia kwenye swali hilo, ili niweze kuwakaribisha wandugu wawili ambao wameweza kusema kwamba na wenyewe wana maswali. Karibu.
Ya pointi kubwa, asante sana. Pointi kubwa hapo ni kwamba ndugu ameongea ukweli ambao ndo uko wazi.
Revera, pana utengana.
Kwa hiyo ni kweli ameongea ukweli, na mara nyingi mimi huwa naambia watu ninapokuwa kwenye masuala kama haya navaa ngozi ya uinjilisti.
Ndio. Amen, amen.
Kwa hiyo ninapovaa ngozi ya uinjilisti hapa mimi huwaga niko wazi na niko napovaa ngozi ya uinjilisti, navaa ngozi ya ualimu, lazima nipokee kila ambacho kitanijia ili kiwe msaada kwa watu wengine.
Ndio.
Kwa hiyo ameuliza swali, ameongea vizuri na swali liko wazi kwamba hakuna utofauti kati ya kanisa na elimu
Mhm. Mhm.
kama alivyosema ndugu yangu hapo.
Ndio.
Tukagusia pointi ile ile ya kwenye Mithali 4:13 ya kwamba mshike sana elimu, usifanye nini, usimwache aende zake.
Aende zake.
Huyu hajazungumziwa tu kwa sababu ya nini, ya elimu ya nje. Huyu anazungumziwa ni elimu en general, ni elimu en general, ni kitu muhimu sana kwetu.
Mm.
Na huyo elimu hajazungumzwa kwa sababu tu azungumzwe kwenye Biblia. Yeyote yule ambaye ulimsikia alikuwa anaandika Biblia. Hawezi ukajua kuandika tu kwa sababu kuandika ni kawaida, tuandike hivi. Mtu ambaye hajasoma atajua aje kuandika?
Ndio. Hakuna.
Kama tuna changamoto ya watu wengi huku wasipate makazi ni kwa sababu ya kukosa elimu.
Mhm.
Kuna makazi ambayo yanahitaji watu mpaka wawe na elimu. Unaulizwa, unajua kuandika, unajua kusoma? Sasa mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, kuna baadhi ambao wanakaa nyumbani tu hawana kazi, wengine wanatafutiwa kazi za kejeli.
Mhm.
Kwa sababu gani? Hana elimu. Na ukiwa hauna elimu lazima ufanye nini? Uhangaike.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata kanisani unapokuwa una elimu utaonewa na mambo mengi tu, kwa sababu kama una elimu kuna vitu vitakuwa vinafanyika kanisani ambavyo wewe utakuwa wiwiste wa yale mambo.
Mhm. Mhm.
Ndio maana kwenye vyumba vya maombi, au watu wa maombi watanisamea kama tuna baadhi yao hapa watanisamea. Kwenye vyumba vya maombi asilimia kubwa ya wengi hawana elimu,
Okay.
na wengi asilimia kubwa ni watu walioshindwa na elimu, sababu utasikia mtu wengine wanalazimishwa kutawa.
Mm.
Sasa unakuta mtu alikuwa anasoma, mnamlazimisha atawa akae kule miezi na alikuwa ni mwanafunzi anasoma, mnamtoa kwenye masomo, na anapotawa hata akitoka kwenye utawa hawezi akarudi tena kusoma. Kwa hiyo hapo yeye ameachana na kusoma, ni mwendo wa kuvaa makanzu na kupiga ngoma.
Mhm.
Kwa hiyo yeye na elimu vimekuwa ni vitu viwili tofauti. Ni mtoto mdogo wa miaka 15, 13 ambaye sawa, kama ni roho wa Mungu alifanya kazi, yule mtoto akaenda akatawa.
Ndio.
Sawa, kutawa kunachukua ni miezi 6 kwenda kwenye miezi 9, mwingine miezi 3, sawa. Lakini yule mtoto anapomaliza kuna nafasi huku Marekani, sio kwamba na tuseme sio Marekani tu, ulimwenguni mzima, sio kwamba mtu ameacha masomo ndo amefika mwisho wa kusoma, hapana. Kwa sababu umeacha masomo kwa muda wa miezi 2 3, au umepoteza mwaka mmoja, sio kwamba ndo umefika mwisho usiendeleze tena masomo. Lakini sisi unapokuwa umefika kwenye hatua ya kumaliza sijui utawa, Kinachofuata hapo unakuwa ni busy na nini? Alafu ukimuuliza mtu baada ya wewe kutoka kwenye utawa, unasema wewe unajiita wewe ni mtumishi. Mungu alikuambia ufanye nini? Mungu aliniambia nifanye huduma ya kuwa na ubiri. Ya kuwa na ubiri. Anachokwenda kukihubiri kinakuwa ni tofauti. Wengine Mungu amenipa huduma ya kuwa naombea watu. Na ndio maana hata nyimbo zao wanatunga nyimbo ambazo ziko kinyume hata na Biblia. Mimi kuna mtu yuko hapa waga tuko naye kwenye alishawahi kushiriki kwenye mkutano yetu, ni mmoja tu yuko hapa, ananijua vizuri. Kwenye mkutano nishawahi kusimamisha watu wanaimba hizi nyimbo za maombi, mkutano wa Pentecost. Watu wanaimba wimbo ambao unasema sijui huko Galilaya wa mitume walikusanyika. Mimi nikasimama, mimi ndo nilikuwa msimamizi. Nikasimama nikawaambia, huo wimbo hauendani na haya ambayo mnaongea hapa. Kwa sababu ile ilikuwa ni elimu. Wengine wanaweza wakanichukia wakaona labda nimefanya vibaya.
Ndio.
Lakini nilifundisha kwa muda ule. Nikawaambia wa mitume hawajakutana Galilaya. Wa mitume walikutana wapi? Yerusalemu. Kwa unapotuimbia wa mitume walikutana Galilaya, ina maana umetuongezea Biblia yako nyingine hapa. Unasikia? Mimi hapo nikachukua microphone nikageuza ule wimbo nikaimba huko Yerusalemu wa mitume walifanya nini?
Amen.
Walikutana.
Walikutana. Na wimbo ulienda vizuri na ukamalizika vizuri.
Oh, Yerusalemu.
Kwa New York.
Amina.
Unaona? Lakini hiyo hiyo siku wakaja wakaleta wimbo mwingine wanaimba sijui roho shuka tena. Kwa hiyo hizi nyimbo wanazitunga sijui kama ndo kwa sababu ya ukosefu wa elimu. Ndo yale ambao ndugu yangu amesema kwamba ukosefu wa maarifa, tunaangamia kwa kufanya nini? Kwa kukosa maarifa.
Kwa kukosa maarifa. Ndio.
Yaani wanafanya vitu vinavyotoka kwenye vichwa vyao tu. Unaona? Unakia kutuambia kwamba roho shuka tena, ashuke kufanya nini? Mara ngapi? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo tunajirudisha nyuma sisi wenyewe kwa sababu ya kutokujitambua na kutokujali kupata maarifa na kutokujali mafundisho.
Okay.
Lakini tungekuwa ni watu ambao tunahitaji sana mafundisho, tusingekuwa tunafikia kwenye hizi zote changamoto.
Asante sana.
Amen.
Amen. Ya, nashukuru sana kwa majibu ambayo ameweza kutoa. Kwa kweli ametupa mwelekeo mzuri kabisa na ambao ni mpana kabisa kwa kuweza kuwa na vijana ambao tutakuwa angalau tuna shape mind zetu kuona tofauti na jinsi ambavyo tuliweza kuoneshwa hapo awali. Kwa hivyo tu wacha nimkaribishe, nitaanza na Dr. Jaja, utauliza swali yako sababu wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Hata kisha baada ya swali yako kujibiwa, nitamkaribisha pia ndugu Bikeruje, anaitwa ndugu Bikeruje, utauliza swali yako pia, na ningeomba ya kwamba tuweze kuweka video ili tuweze kuwa tunaonekana, itakuwa ni vizuri. Karibu.
Ya, asante sana mwenyekiti au mwongozaji, lakini kwa upande wangu sina swali. Kuna elimu ambayo nitaka nitoe ambayo inaweza pia ikasapoti kile ambacho wasimamizi wanasema. Kwa hiyo kama ni nafasi ya swali basi ungeniskip kwanza kwa sasa hivi, lakini kama ni nafasi ya kutoa kile nilicho nacho basi itapendeza zaidi.
Okay, asante sana kwa sababu katika hilo lilonalo nina uhakika ya kwamba itakuomba tuwe mwenyewe uweze kuzungumza na sisi wengine tuwe wasikilizaji, labda tukipata swali ndo tukuulize. Kwa hivyo wacha nimkaribishe kwanza Papa Big Rouge kwa ajili ya kuweza kuuliza swali lake, likishajibiwa ndo tutaangalia jinsi ambavyo tutatembea. Karibu mzee wangu.
Na kuna ndugu Baltishaza naye alikuwa anasema ana swali ya kuuliza, apewe nafasi.
Okay, habari zenu?
Salama salama ndugu, sijui ungeweza kuachia video ili tuweze kukuona vizuri unapouliza swali yako babangu.
Simu yangu ina matatizo kidogo, lakini acha nijitahidi.
Mwichaine bwana. Tajiri tu bibi na simu yao na matatizo.
Okay, mimi nina maswali matatu, sijui kama nitaruhusika, maana ni ya muhimu sana.
Okay. Yaulize, ya muhimu sana, uliza.
Ya, nataka nielewe nini maana ya kanisa na nini maana ya imani, na je, mchungaji ana mamlaka gani ya kumtenga muumini, na je, muumini ana mamlaka ya kumtenga mchungaji? Asanteni.
Okay.
Hapo kumeulizwa maswali matatu. Swali la kwanza ni utofauti kati ya imani na imani ni nini na kanisa ni nini? Then kumeulizwa mchungaji apata wapi mamlaka ya kumtenga muumini na muumini apata wapi mamlaka ya kumtenga mchungaji? Oho, yes. Ni vizuri sana maswali yako yako vizuri kabisa. Afu kwa bahati nzuri tunaye mweleji ambaye ni kinara wetu aiza anayetuongoza ambaye ni mlezi wetu mchungaji atatusaidia kwa kujibia hayo maswali, lakini pia tunayo bahati nzuri kabisa sababu katika video yetu hii tuna ndugu yetu mwingine ambaye pia anaweza akatusaidia ambaye ni kiongozi wa vijana. Kwa hivyo nitawakaribisheni jamani, muweze kutusaidia kujibia swali kama hili. Karibu.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu ningempatia nafasi ya kujibu hili swali, sijui yuko sehemu sahihi. Mtumishi Kilembe, uko sehemu sahihi? Hayupo sehemu sahihi. Ningempatia nafasi ajibu hiyo swali. Okay.
Oh, samahani, nipo lakini ninalewa tu.